Kuna binadamu mmoja aliyeshiba ugali akajitokeza akavaa sare za jeshi akajifanya yeye ni mwanajeshi akayazungumza aliyoyazungumza, lakini maneno yale ukiangalia na ukimwangalia mwenyewe ni vitu vya kusikitisha kidogo. Nianzie mbali. Mimi kitaaluma ni mwanahabari. Sasa hivi tu kidogo nimeamua kustaafu. Ushanifahamu? Kitaaluma ni mwanahabari ila nimeamua kustaafu kidogo. Kuna vitu vidogo tu nataka kuvizungumza kwenye ile clip kwanza. Jambo la mwanzo, ile jambo limerekodiwa kanisani. Ile akaunti ni ya kanisa na ile jambo limerekodiwa ndani ya kanisa. Hatujajua lengo ni nini. Shayo na Yona watakuja kuyatafsiri zaidi. Napozungumza wamerekodia kanisani, huyu jamaa kwanza jezi aliyovaa ama combat aliyovaa, ukiiangalia kiuhalisia ile kofia tuambie ni la jeshi gani, kwa sababu kila jeshi lina vitengo, wenyewe wanajua. Sisi tunazungumza kama wananchi na tunatoa maoni yetu. Ushanifahamu? Kwa hiyo tukiangalia nyuma ya ile video kuna mixer. Mixer mara nyingi inakaa sehemu mbili, studio kwa ajili ya kuingizia mziki, na jambo la pili inakaa wapi? Kwenye nyumba za ibada. Na tukiangalia sasa hivi katika nyumba za ibada zinazotumia mixer mara nyingi ni makanisani. Na akaunti iliyopandisha ile video ni akaunti moja tu ya Bishop nani anaitwa yule?
Pastor Dickson.
Pastor Dickson. Ushanifahamu? Ndiye aliyepandisha ile video peke yake nchi nzima. Na maana yeye anajua huyu mtu anapatikana wapi, hii video kaipata wapi. Kwa sababu ukiangalia video, watu tulijaribu kuidownload, tulivyoidownload, tulivyojaribu kuipandisha kwenye YouTube, ushanifahamu? Lengo tuangalie hii content ni ya nani. Inaonekana yeye ndo mtu wa mwanzo, kwa sababu ukipandisha wewe unapewa details za reuse content. Ina maana content ni ya huyo pastor. Anaitwa jina ishanitoka jina gume.
Dickson.
Pastor Dickson, ushanifahamu?
Dickson.
Kwa kiuhalisia ili jambo limeandaliwa, aojiwe vizuri Pastor Dickson, kwa sababu kwa staili hii kama tuna uwezo ama kama watu viongozi wa kiimani wenye jukumu la kuwashibisha watu imani kuhusu Mungu wao, kama leo wana uwezo wa kuwavisha waumini wao nguo ama sare za jeshi, hii ni hatari kwenye taifa letu. Watu wengi sana, mimi nilipigiwa simu na baadhi ya watu, ili jambo likoje, jambo likoje, nikasema mimi mwenyewe naliangalia, lakini bahati nzuri wale waliokuwa wananipigia baadaye walinipigia tena simu. Tunashukuru jeshi la wananchi limeweza kutoa ufafanuzi juu ya hili jambo. Kwa hawa ni wahuni. Kama kiongozi wa nyumba ya ibada, ushanifahamu, anaweza kuvisha mtu sare ya jeshi, ushanifahamu? Je, atashindwa kuwapa wao watu wanaovisha sare ya jeshi, anashindwa kuwapa mabomu? Jibu, ana uwezo wa kuwapa mabomu, kwa sababu kama mtu ameweza kusacrifice maisha yake kuvaa sare ya jeshi kwenda kujitangaza yeye ni mmoja kati ya wanajeshi, ashindwi kumpa silaha yoyote akaenda kufanya chochote. Kwa hiyo tuliombe jeshi la polisi, kwa sababu ili kwanza naweza jeshi la polisi kwanza.
Yeah.
Tuliombe jeshi la polisi, ushanifahamu, aulizwe, aojiwe vizuri mmiliki wa akaunti ile ya YouTube. Kwa sababu lengo sio kuwatia hofu wananchi. Kama una hoja zako za kwamba uchaguzi huu hutaki wewe kwenda kusimama, ni wewe, ila Watanzania 99% wanakwenda kupiga kura Oktoba 29. Angalia tulichokuwa nakizungumza jamaa, ni jambo ambalo huyo anayejiita Tesha, jina lake halisi sio Tesha. Anayejiita Tesha, kitu alichokuwa nakizungumza, ushanifahamu? Ukiangalia statement yake alikuwa anaisoma, ina maana ni jambo ambalo yeye ameandikiwa. Na haya maneno tukiangalia, tunarudi kwenye maneno ya Polepole, tunarudi kwenye maneno ya Gwajima, tunarudi kwenye maneno ya Mange Kimambi. Ushanifahamu? Hii ni plani. Lengo lao kubwa hasa ni nini? Kuyazungumza haya, kuwaibua watu, kuwavisha nguo za sare za jeshi. Lengo lao ni nini? Lengo lao wanataka kupunguza attention siku ya uchaguzi. Ndio pointi yao kubwa. Attention yao kubwa wanachokitengeneza kama nilivyozungumza mwanzo ni kwamba wanapunguza pressure ya wananchi wasiende kupiga kura, kwa sababu wameshajitahidi kila upande. Walianza hizi mikakati imeanza mbali sana jamani. Walianza kudili na Mbowe kwanza. Hao wao naweza nikawachanganya kidogo. Walianza kudili na Mbowe, wakafanikiwa wakamng'oa Mbowe kwa sababu target yao wampitishe Tundu Lissu. Utanifahamu? Walivyoenda Tundu Lissu, walivyoenda kuwageuka na kufanya drama za tofauti, wakaona hapa tunafanyaje sasa? Tunachokifanya sasa hivi tuhakikishe tunamchafua Rais Samia. Ndio jukumu lao kubwa. Wakamuhonga yule binti yule kahaba anayejiuza kule Korea, anajiita Nangwa su nani, Nangwa su nani, anajijua mwenyewe.
Japan.
Ushanifahamu? Nani Japani?
Japan.
Anaitwa nani yule?
Recho Dan.
Recho Dangwa. Wakamuonga yule kwamba yeye wamempa kazi special tu, we tukana tu, kazi yako ni kutukana tu. We kila siku ukiamka mtukane tu kiongozi. Ushanifahamu?
Aya, Mange Kimambi wewe kazi yako itakuwa ni hii. Polepole wewe kazi yako itakuwa ni hii. Na hawa kuna watu wanaosponsor. Tunaiomba serikali, tunaliomba jeshi la polisi, tunawaomba sana fanyeni uchunguzi wa kina. Kuna kitu kimejificha nyuma ya pazia. Polepole kwa nini apate nguvu? Gwajima kwa nini apate nguvu? Haya, leo hii tunakuja kuona leo hii wahuni kama hawa wanakuja kujivisha sare za jeshi, kwa sababu ukiangalia ile nembo na ile kofia unajua kabisa ili jambo limeshonwa, hii nguo imeshonwa. Na ukiangalia mkolezo wa zile sare unajua kabisa hizi sio sare zetu, zimeprintiwa sehemu, zimeletwa. Ukiangalia hapa palipoandikwa jina, ukiangalia ukichunguza kwa makini, shida kwamba wanajua kabisa Watanzania hawataingia in deep kuchunguza. Niambie, mwanajeshi gani nyuma yake au anaweza kwenda kurekodia jambo kwenye kanisa? Ushanifahamu? Mwanajeshi gani anaweza akakubali akazungumza nyuma kabisa kunaonekana uwazi? Walijiaminisha kwamba wameweka pazia kwamba vitu vya nyuma havitakaa vikaonekana. Nyuma tumeshasema kulikuwa na mixer, alikuwa kwenye ukumbi amejibana sehemu, akaanza kuzungumza, na muda wote kwa sisi wataalamu wa kamera, yule mtu alikuwa atizami kamera, muda wote alikuwa yuko hapa anasoma yale maagizo aliyoandikiwa. Tufikie hatua hao watu wasirudi nyuma. Hawa watu wasirudi nyuma, na tuwaombe wananchi wenzetu wanaowajua hao watu tutoe taarifa. Kama leo ana uwezo wa kuvaa sare za jeshi, kesho huyu mtu ni hatari kwenye maisha yako. Anaweza ukajivisha bomu akaja akamaliza watu. Anaweza akaenda sehemu akafanya machafu. Ushanifahamu? Kwa kimsingi kina Mange Kimambi wanachohangaika kuhakikisha wanalichafua jina la Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wa vijana wa Tanzania tunachokisema ni kwamba hatutayumbishwa na kigaragosi chochote. Tunachojaribu kukisema, hatutamwangusha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatutaiangusha serikali yetu, hatutawaangusha wananchi wenzetu, wa Tanzania wote kiujumla. Tujitokeze kwenda kupiga kura, tusichanganywe na watu walioshiba. Hawa ni watu wenye tamaa. Ukiwauliza nini tatizo, hawana hoja ya msingi. Tumezungumza hapa, kama huyo Polepole alikuwa mbunge, atuambie alifanya nini. Alikuwa mkuu wa wilaya kwao, atuambie alifanya nini. Wengine atakuja kuwazungumza Yona, wengine atakuja kuwazungumza nani, ndugu yangu Humphrey Shayo, atuambie na huyo nani, huyu Bishop nani Gwajima, atuambie yeye alifanya nini. Mange Kimambi alikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya Chama cha Mapinduzi kipindi hicho alifanya nini? Ushanifahamu? Hao wote wanatafuta attention kwa sababu mpaka sasa hivi wameshakata tamaa na maisha yao. Hawajui wanachokitaka. Wanataka kumwaga damu za Watanzania kwa sababu hao wenzetu washazoea kafara. Niwaambieni tu ukweli. Hao wanaotaka kumwagia taifa limwagike damu, wana waganga wao, na waambie ukweli huu.
Hii ni nchi ya amani na utulivu sana, na jeshi letu lina utii sana kwa taifa na amiri jeshi mkuu ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa haya mambo mengine yanayotaka kutokea, lazima Watanzania wa kawaida waone ni namna gani wanalilinda taifa lao. Moja, Polepole hana familia, naendelea kuwakumbusha, hana mke, hana watoto, hana chochote. Kwa hiyo taifa likivurugika hana shida. Muhaini Tundu Antiphas Lissu, mke wake yuko Ubelgiji amefichwa, watoto wake wawili ambaye ni Agostino na Edward Bulale Tundu Lissu wako Marekani, ni raia wa Marekani. Maana yake yeye hana cha kupoteza, likitokea la kutokea, na passport, anatafuta visa, anaondoka. Mange Kimambi yuko Marekani, maana yake yeye kila siku na hao wengine ambao wanakaa nje ya nchi na familia zao ziko nje ya nchi wanatamani taifa hili lipigane na vijana wa nchi hii wapigane. Lakini bahati nzuri, kitu ambacho kinatusaidia ni kwamba Watanzania hawa wa kawaida wana marafiki zao Kenya, wameshuhudia kilichotokea Kenya, Gen Z, wamezikwa vijana wengi sana. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania hawawezi kuingia kwenye nani ya kijinga kama hii ambayo inatengenezwa na watu ambao wako nje ya nchi, lakini ambao wana be sponsored na mataifa makubwa sana. Lakini niliwahi kuwakumbusha siku moja, wenzetu hawa alivyoingia Daktari Samia Suluhu Hassan alikuta kuna watu wamepata pesa za asylum seeker ambaye ni wakina Tundu Lissu, wamejificha nje ya nchi, walikuwa Ubelgiji, alikuwepo Wenje kile kinachopiga kelele na wengine. Lakini mwisho wa siku Rais Samia akasema hapana, akatengeneza 4R, akasema hebu Watanzania wote tujeni tujenge taifa letu. Kajenga 4R, akawaita wapinzani, akataka kuzungumza nao, akasema muda wote wampigie simu wakihitaji waonane naye. Lakini wenzetu wakakengeuka, wakaona hawawezi kupata hela kutoka nje ya nchi kwa sababu wamezoea haya mambo, na ndio maana wakaanza mikakati midogo midogo. Cha kwanza, Yule jamaa aliyoko Muhaini yule akaanza kusema anataka kukinukisha, akakataa 4R za Mheshimiwa Rais, akasema yoyote anayefikiria kugombea udiwani asahau, anayefikiria kugombea ubunge asahau, hata yeye alikuwa anataka kugombea urais asahau. Kwa hiyo akasema kwamba tarehe 29 Oktoba hakuna uchaguzi. Kwa hivyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikafanikiwa kumchukua, kumweka. Wakaona haitoshi, wakamtumia mchungaji feki Gwajima, naye akaja. Hawa wachungaji hawa wa Pentecost wengi hawa hawapitii taratibu za kichungaji. Yaani mimi leo nimechoka, familia yangu, maisha magumu, naondoka nashika maiki barabarani kama rafiki yangu Shayo alisema, baadaye nakuwa mchungaji najiita, na nikiweza kuhubiri na kuwadanganya watu kama anavyowadanganya Mange, napata wafuasi, basi napata chochote. Sasa hawa wachungaji sasa hivi wameshagundua kwamba kumbe mtu pekee ambaye wanaweza kumtolea mambo ya uongo kila siku, kutunga stori za kutunga na kutafuta watu hao akina Tesha Captain ni Dr. Samia. Kwa hiyo haya mnayoona yana trendi, sisi wengine tunayafahamu, na ndio maana juzi waandishi wa habari mmemuona John Heche akienda Tarime na yuko Tarime, lakini amekutana na viongozi wa chama cha Safina cha Kenya, Nairobi Kenya. Unajua baada ya kutaka kujiassociate na ODM imeshindikana. Sasa wamejiassociate na chama cha Safina na viongozi wa Safina eti wapate Gen Z ili kuja kusababisha mitafaruku nchini. Wameanza na mwendo kasi, Mgawe amekamatwa, mwenyekiti wa jimbo la Kibamba yuko ndani na wengine watatu wako ndani. Bahati nzuri serikali ikachukua maamuzi magumu ya kuongeza mabasi pale, lakini utaratibu wa kawaida unaendelea kufanyika na hatua za kisheria zimechukuliwa. Rais ambaye ni mteuzi amewaondoa wote wale watendaji, mtendaji mkuu wa DART na mkurugenzi wa UDART wote wamewekwa pembeni, wamekuja wapya wajaribu kuona matatizo gani ambayo yalikuwa yanaanishwa pale ili kuweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo hao wenzetu sasa, ambacho nataka kuzungumza ni nini? Hawa wenzetu hawajalala. Jeshi letu la polisi liendelee kuwa macho, kwa sababu hii trend leo bado siku 24 ili uchaguzi ufanyike Oktoba 29. Wametoka kwenye trend ya mwendo kasi, wameenda kwenye trend ya Captain Tesha. Aidha wamemvika mavazi, alikuwa kanisani, awe mwanajeshi, alifukuzwa kazi, hayo sisi hayatuhusu. Lakini hizi trendi mnaziona, jeshi letu lazima muangalie. Hawa watu wako tayari hata kulipiwa baadhi ya majengo. Kama wanakumbuka, msemaji wa jeshi la polisi Misime anakumbuka, tarehe 29 ilikuwa mwezi wa 9 mwaka 2021 ndani ya Kingdom of Teli Mwanza. Aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, sasa hivi ni mstaafu, aliandaa kongamano la katiba akiacha maiti nyumbani ya baba yake Machame, ili tu ionekane jeshi la polisi limemkamata kwenye kongamano la katiba. Lakini kumbe ulikuwa ni mchongo ambao ameshagundua kwamba ana kesi ya kujibu na wanaenda kumkamata. Akatengeneza Kingdom, wakina Mnyika pale wakatengeneza uongo uongo ili Watanzania wasijue, wafukie mashimo. Kwa hiyo haya yote matrendi ambayo mnayaona yanaendelea kutokea kwenye serikali ya Dr. Samia yameanza muda mrefu, lakini mwisho wa siku sasa hivi tuna siku 24 ngumu ngumu, lakini naamini jeshi letu limeshagundua sasa baada ya kujitokeza huyu tapeli Tesha, mimi naamini litachukua maamuzi magumu. Wako tayari hata kulipua majengo, lakini mwisho wa siku ninaamini vijana wa Kitanzania hawawezi wakaingizwa kingi na wahuni. Kuna baadhi ya professionals nimeona wameingia wana comment kwenye mitandao ya kijamii. Naombeni niwaambie leo likitokea la kutolea, sisi tuna familia zetu hapa nchini. Ninyi professionals familia zenu ziko nchini, hawa wenzetu familia zao haziko hapa nchini. Lakini mwisho muangalie trendi ya huyo anayejiita Captain Tesha. Hebu ninyi waandishi wa habari fuatilieni vizuri. Story ni zile zile za Polepole, Gwajima na Mange Kimambi. Sijui tuna watu wazalendo sana, wakina Butiku, kina Warioba, sijui na nani. Niwaambieni ukweli ni kwamba huyo Warioba ni ninyi watu wa Dar es Salaam labda na watu wengine. Lakini si mkoa wa Mara mwaka 95 tulimfukuza kwenye ubunge na tukampa Wasira kwa sababu Warioba tuliamini hawezi kujenga hata choo. Yaani amekuwa waziri mkuu na ni mbunge wa Bunda, ameshindwa kufanya chochote. Kwa hiyo hapa ndio mnamdanganya, oh mzalendo, si mzalendo wa nini? Huyo Polepole anawapa advantage au wapinzani kwa sababu walimtuhumu kipindi cha John Pombe Magufuli kwamba wao ndio walisababisha mauaji makubwa, walikuwa wanatuhumiwa. Sasa anawapa advantage, walimpiga risasi sijui huyo muhaini, wao ndio wanawapa advantage ya watu.
Na haya mambo mnayaona, Chadema wanatengeneza mikakati ya kuteka watu maarufu, kuteka vijana wao ili tu ionekane ni serikali. Mwaka 2012 ndio wamezindua haya mambo, na yapo kwenye written kwenye kitabu cha Dr. Slaa ambaye alikuwa katibu mkuu, makamu mwenyekiti wao, mgombea urais, na amekuwa padri, amekuwa sijui mwenyekiti wa baraza la maaskofu. Kwa hayo mambo yote huyu mtu ana akili timamu, ndio maana ameandika kwenye kitabu chake na ametoa maelezo, sio written tu. Ameongea na vyombo vya habari kwamba hawa watu wa Chadema ndio watekaji na ndio wanafanya haya matukio kwenye nchi hii. Kwa hiyo matukio yote mnayaona na wanakuja kutokea wakina Tesha, naomba Watanzania wenzangu, mimi niwaambieni, tarehe 29 mtashuhudia au huo umati wa watu mnauona unampokea Dr. Samia, unampokea mgombea mwenza, unampokea rais wa Zanzibar, unawapokea makatibu wakuu wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, umati mkubwa unampokea Dr. Samia mikoani, huo umati unaenda kutiki. Na ndio maana Watanzania mnatakiwa muelewe, amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama Dr. Samia Suluhu Hassan amesema jitokezeni mkapige kura, mkimaliza kupiga kura rudini nyumbani ili msubiri matokeo. Haya mambo mengine ya sijui turudi kwenye mazungumzo. Unarudije kwenye mazungumzo watu waliokataa, walisema hawataki uchaguzi?
Polepole amekuwa kiongozi wa TYC, Tanzania Youth Coalition. Ofisi zake zilikuwa pale mtaa wa Kachube. Vijana waliokuwa wanajihusisha na TYC tunajua ni namna gani Polepole alianza kuwa mdhalimu wa kuchukua fedha kwa wafadhili na kuwatumia vijana wasipate pesa. Polepole akatoka hapo akajipendekeza kwenye midahalo wapi wapi. Bahati nzuri Kikwete akamuonea huruma, kupitia yeye kuwa kiongozi kwenye ma NGOs akapewa nafasi kwenye uundaji wa katiba. Polepole kwenye katiba alikuwa analipwa 350,000 kwa siku akiwa mjumbe, na amefanya kazi ile zaidi ya miezi mitatu kuzunguka na kina mzee Warioba ambao hao walikuwa wanajiita wazalendo, wamepewa Land Cruiser nyeupe mpya, nyumba mpya Masaki, kuzunguka nchi nzima kwa ajili ya kutafuta katiba mpya. Likawashinda hilo jambo, pamoja kuwa walitumia rasilimali za nchi. Polepole Warioba na babu yao Butiku walipewa kazi hiyo ikawashinda. Polepole akachukua mabilioni, akaenda na bungeni akachukua posho za kutosha, wakatengeneza mchezo walichokiandaa wao, wakakikataa, wakasema sisi tunataka serikali. Kumbe wao wameandaa, lengo walitaka mchakato ule uendelee na wao waendelee kuwa wajumbe, wao wanagonga zile posho, wamegonga zile posho. Hesabu ndugu yangu, muda ambao Polepole akatoka hapo akaja, basi haya CCM wakamuona, wakampa kibarua cha kuwa mwenezi, kapata wenezi we. Polepole alikuwa very corrupt katika kuhakikisha majina, anawadanganya watu anaweza kupitisha majina. Akatoka akachomolewa kwenye uenezi, kachomolewa kwenye uenezi, kapewa ubunge, akaokota mahela kwenye ubunge we, ameshiba. Ana mke, ana mtoto, ana demu, amepata hela wapi? Yeye akatoka hapo kapata posti ya kuwa balozi Cuba, kapata hela posho, muda wake umeisha na hela zake ameingiziwa. Sasa amepata kazi ya kuchafua nchi, kaahidiwa vitu ambavyo hawezi kuvipata tena kwenye nchi, bali ataendelea kuishi kama mkimbizi huko Ubelgiji, Cuba. Cuba yupo. Mahusiano ya Tanzania na Cuba ni makubwa mno. Ndio maana hata vijana wanakwambia, ukiwasikia vijana wanakwambia sisi tumesoma Cuba. Maana yake hata vijana wa Tanzania wanajivunia Cuba kwa sababu mahusiano yetu toka mzee Fidel Castro na Mwalimu Nyerere ni mazuri mno. Vijana wetu wanasoma Cuba, wa Cuba wanasoma hapa, tukapata mpaka mwalimu wa ngumi kutoka Cuba hivi karibuni. Kwa hiyo yeye amekwenda kujificha kwa nchi ambazo zinamfadhili. Anachokifanya tu anatumia AI, anaedit video, anawadanganya watu yuko Morogoro, yuko nchini, yuko wapi. Kama yeye mwanaume
Kwa nini anatumia green screen? Muulize kwenye video zake.
anatumia green screen kwa nini? Asitumie green screen, atoe actual. Sawa?